Hata yale majaribu ambayo shetani alikuwa anamjaribu Yesu, lile lilikuwa ni fundisho kwa wanadamu kama sisi. Halikuwa ni fundisho la kumfundisha Yesu, maana yeye kazi yake alishaimaliza, alishakuwa ni mkamilifu tangu mwanzo, tangu kuzaliwa kwake alishakuwa ni mkamilifu. Lakini sisi wanadamu ambao tumezaliwa kutokana na mwanamke na mwanaume, sisi tuna mapungufu mengi na madhaifu mengi, na tuna mitihani mingi ambayo tunakutana nayo kama wanadamu. Na katika hiyo mitihani si kwamba Mungu hatuoni. Mungu anatuona na anaweza kutushindia. Na amesema nitawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Katika huko kukupigania kuna gharama gani umelipa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe lazima tumlingane Mungu kwa njia ya maombi ya kufunga. Tumeshaomba sana, ndio. Umenena kwa lugha sana, ndio. Unaomba saa moja, ndio. Unaomba masaa mawili, ndio. Unaamka usiku wa manane, unaomba, unanena kwa lugha, ndio. Lakini hujalipa gharama ya kufunga. Na kufunga tusitafsiri katika kujikondesha. Tunapofunga, tunaanzia kwanza kufunga katika ulimwengu wa roho. Yule mtu wa ndani ndiye anayefunga, yule wa ndani, roho yako. Kwa sababu kama ukifunga kwa njia ya mwili hautapata matokeo. Utakuwa umeutiisha mwili, ndiyo umekonda, umepungua, lakini matokeo upati. Ukifunga kwa njia ya roho katika ulimwengu wa roho, halafu ukaushindisha na mwili njaa, lazima uone matokeo. Watu wengi hawapati matokeo ya maombi ya kufunga kwa sababu wanajishindisha njaa. Kwa nini nasema wanajishindisha njaa? Unakuta mtu anajua nikifunga sitakiwi kula. Ni kweli hutakiwi kula. Hatuli kwa sababu ya kuutiisha mwili, lakini sio kwamba hatuli ili tupate matokeo ya maombi. No. Wapo watu wangapi ambao hawajaokoka wanashinda bila kula? Je, wale wanakuwaga wamefunga? Hapana. Kwa hiyo kumbe hata ninapoingia kufunga lazima niingie gharama ya kiroho. Roho yangu ipondeke, roho yangu iwe tayari kufunga. Nisifunge kama sheria kwa sababu mchungaji amesema. Nisifunge kama sheria kwa sababu nilifundishwa kwamba kufunga ni kujinyima chakula. Hapo nitakuwa napoteza muda, najikondesha tu bure na wala siwezi kuona matokeo. Mwisho wa siku ndio maana unakuta kuna watu wanasema niliingia kufunga siku kadhaa lakini nimepata vidonda vya tumbo. Inawezekanaje mtu kafunga katika roho na kweli halafu kapata vidonda vya tumbo? Hawezi Mungu akakuacha wewe ugue vidonda vya tumbo wakati unamlingana yeye. Kwa sababu hiyo afya yako, huo mwili, hilo tumbo lako na viungo vyote vipo chini ya yeye. Hawezi akaacha wewe umetoka kufunga halafu ukaanza kuumwa tena. Basi maana ya kufunga isingekuwepo. Ndio maana tunaona Yesu mwenyewe baada ya kufunga mchana na usiku, Biblia inasema mwisho akaona njaa. Pamoja na kufunga tutaona njaa, lakini katika kuona hiyo njaa, hiyo njaa haitatuletea madhara. Kwa hiyo kama mtu ukiona unafunga, labda kama ulikuwa unaumwa tangu awali, lakini kama ulipoanza tu kufunga, baada ya kufungua umefunga mfululizo, unajikuta unaumwa vidonda vya tumbo, sijui tumbo linauma linakusumbua. Mimi nasema jaribu kubadilisha namna yako ya kufunga. Hebu anzia kwanza katika ulimwengu wa roho, utakuja kuona matokeo. Hawezi kuona unaumwa. Kuna ile hali ya kutetereka na kudhoofika mwili, kwa sababu huu ni mwili umekosa kitu fulani ya mshtuko, lakini sio kuumwa. Mtu umetoka kufunga maombi halafu unaanza tena kwenda kukimbilia madhabahuni kukemewa, umepata vidonda vya tumbo. Hayo sio maombi kwa mujibu wa neno. Pia tuende tukasome Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 3 inasemaje? Wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Bado tunaona kuna gharama tena hapa inasemwa, anasema baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40. Anateswa. Tunaona Yesu tena anateswa, lakini kulikuwa na uwezekano asiteswe. Je, mimi na wewe ni nani tusiteswe? Ingali sisi ni binadamu, kumbe mateso yapo, na mateso yetu ni yale yenye kusudi katika Mungu, sio mateso ya kuteswa na shetani. Yawezekana ukaniuliza swali, ina maana Ayubu aliteswaje? Au ina maana yale mateso ya Ayubu hayakuwa mpango? Mateso ya Ayubu lilikuwa ni kusudi maalum la Mungu. Ndio maana tunaona maandiko yanasema shetani Alikutana na Mungu akaulizwa, umetoka wapi? Akasema nimetoka kuzurura huko. Huko wapi? Duniani. Akasema amemuona nani? Ayubu. Na katika kumuona Ayubu, shetani aliomba ruhusa aweze kumjaribu nani? Ayubu. Na Mungu akatoa masharti kwa shetani. Unaruhusiwa kufanya chochote lakini usiguse roho yake. Kwa nini Mungu aliruhusu yale? Anamruhusu shetani lakini kwa masharti. Na anaruhusu vile kumdhihirishia shetani kwamba usije ukafikiri mtu anayeniamini mimi unaweza ukamshinda, na usije ukafikiri mtu anayeniamini mimi naweza nikamwacha. Siwezi nikamwacha. Kumbe katika mateso ambayo Mungu atakuwa anayatambua ni ya kusudi fulani lake yeye Mungu, Mungu atatuokoa na hayo. Lakini tukubali kulipa gharama, kwa sababu kukubali kuteseka katika jambo fulani kwa kusudi la Mungu nayo ni gharama. Yawezekana hata Ayubu angekuwa hampendi Mungu vizuri, alikuwa na uwezo wa kukataa kujaribiwa na shetani, alikuwa na uwezo wa kukataa, lakini kwa sababu alimpenda Mungu na alijua nini kinaenda kutokea mbele, alijitoa hata kufa. Hakuwa na shaka hata mali zake zote zilipoteketea, hata alipotokwa na majipu. Na ukumbuke, unapokuwa unatimiza kusudi la Mungu, hata kwenye haya maombi ya kuomba, kama wewe ni mke na mume, hili swala ni lako wewe na Mungu. Kufunga kwako wewe kama ni mume au mke haimaanishi kutamfurahisha mke wako au mume wako, ila utamfurahisha Mungu. Ndio maana hata Ayubu katika lile teso lake, unaona mwanamke anasema si ukufuru ufe. Yule ni mke wake, anamwambia kufuru ufe. Tunajifunza nini? Ina maana mke wake alifichwa, kuna kitu alifichwa pale ambacho huenda Mungu aliona kama mke wake angejua, angemshawishi Ayubu asimtii Mungu. Kwa hiyo hata nyinyi ambao mpo mke na mume, tunapoingia kwenye swala la maombi ya kufunga au kwenye masuala ya gharama za kiroho, hata za kimwili, lakini kwa kusudi la Mungu, tuingie sisi. Ingia wewe kama wewe, usiingie kwamba mimi ni mume wa fulani, usiingie kama wewe ni mke wa fulani, kwa sababu mume wako hataelewa hicho unachokifanya, wala yeye hatashuhudiwa moyoni mwake. Ni mara chache sana ambapo Roho Mtakatifu anaweza kawashuhudia wote kulingana na hitaji lenu wote katika ndoa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna baadhi ya mambo ambayo nimeyaorodhesha. Pamoja na kumwamini Yesu, sisi kama vijana tunatakiwa kulipa gharama gani? Tukiachana na hizo gharama za maombi ya kufunga, sawa, imani, usafi wa moyo, kuna gharama gani nyingine ambazo tunatakiwa kulipa? Hebu tusome pia Mathayo 17 mstari wa 20 na 21. Pia inasema, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kwenye somo langu nimeandika nini maana ya kufunga kibiblia. Maana ya kufunga kibiblia tunaipata hii Mathayo 17:20-21, ambapo utaona mstari wa 20 unasema, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwapo neno gumu lisilowezekana kwenu. Kwa hiyo msingi mkubwa wa kupata matokeo ni kuwa na imani, ni kuwa na imani. Tukiwa na imani na tukafunga tunapata matokeo. Lakini bado Mathayo 17:21 inasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kumbe kusali tu sio sababu ya sisi kupata majibu. Kama tutapata majibu, tutapata majibu manyonge. Lakini tukisali na kufunga tutapata majibu makuu sana kwa mujibu wa neno la Mungu. Tuna wajibu wa kulipa gharama hizi ambazo nitakuwa nimeziorodhesha. Gharama ya kwanza nimesema kuwa na imani katika yale tunayoyahitaji kwamba Mungu anaweza. Kwa hiyo inatakuwa uamini kwamba Mungu anaweza. Uwe na imani lakini uamini kwamba anaweza katika hayo unayaomba. Pili, kuwa muombaji kwa kumaanisha katika roho na kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Tatu, kuwa watiifu kwa Mungu katika yale anayotuambia. Hapa ninazungumzia Mungu husema na kila mmoja kwa kadri ya kiwango cha imani yake.
Roho Mtakatifu kuna wakati anaweza kukusemesha mambo fulani. Katika yale anayokusemesha Mungu, jitahidi kumtii. Ndio maana Biblia inasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. 4, kumlingana Mungu kwa kuomba kwa mzigo mkubwa na kuzikataa tabia mbaya kwa kukiri. Okay. Kwa hiyo pamoja na kumlingana Mungu kwa kufunga na kuomba, ni lazima tuwe na mzigo wa kuzikataa hizo hali, hizo tabia mbaya zinazotusumbua. Lazima tuwe tunakiri kwamba kwa jina la Yesu nakataa tabia fulani. Hii hali si yangu. Mungu nisaidie, nibaki na hali ulioniumbia wewe tangu kuzaliwa kwangu. Huo ni ukiri ambao utatusaidia kushinda katika hayo maanguko. Lakini tano, nimesema ndiyo pointi yangu ya mwisho, nimesema kujiepusha na mambo ambayo yanaweza kuchochea ukaupuuza huu mwendo. Mfano marafiki, kazi ambayo itakufanya usimwabudu Mungu katika roho na kweli. Katika kipengele hiki watu wengi tumekuwa na marafiki waliookoka na ambao hawajaokoka. Biblia haisemi tuwatenge watu ambao hawajaokoka, lakini nasema tusifungiwe nira na watu wasioamini, kwa sababu kuna uwezekano kabisa ukawa na mwenzako ambaye ameokoka, yeye hana imani, na wewe kama utaendelea kuwa rafiki yake kwa ukaribu sana, kwa kumshirikisha kila jambo la kiroho, atakuambukiza ile hali ya kuwa mlokole asiyeamini. Kwa hiyo huwezi ukamtenga, lakini uishi naye kwa kumshirikisha mambo ya kawaida ya maisha, hilo hatukatai. Lakini kwenye mambo ya kiroho, kama Roho Mtakatifu hajakushuhudia kumshirikisha, usimshirikishe. Usipende kumwambia kila kitu chako cha kiroho ambacho Mungu amesema na wewe. Labda uwe mmethibitisha kwamba na yeye imani yake ipo vizuri. Lakini pia kazi ambayo itakufanya usimwabudu Mungu katika roho na kweli. Kuna kazi nyingi ambazo zipo zenye kutuingizia kipato, lakini sio kila kazi inayokufaa wewe kama mwamini. Mfano, unapoambiwa kufanya kazi ya baa ni dhambi. Kazi kama kazi haina dhambi, ila matokeo ya kazi ndiyo yanaleta dhambi. Kwa sababu mtu anayefanya kazi ya baa anahudumia vinywaji vya aina yote, labda au tuseme vipombe kali na vinywaji ambavyo havina kilevi. Inawezekana kabisa akahudumia yeye asinywe. Inawezekana kabisa akahudumia na yeye asikipende kile kitu kwa sababu ni kazi. Lakini kwa nini moja kwa moja tunanyosha kusema ni dhambi au wananyosha kusema ni dhambi? Kwa sababu watu wengi hawana misuli ya kujidhibiti katika mazingira kama hayo. Anajikuta anahudumia ndiyo, lakini anajinajisi yeye mwenyewe. Anajinajisi vipi? Anashawishika, ananogewa na ile kazi, baadaye na yeye anavutwa, kwa sababu walio upande wake wana nguvu kuliko yeye. Kwa hiyo ili kuepusha sasa mtu asiingie katika kujinajisi, ndio maana naambiwa ni dhambi. Lakini wapo watu ambao wamefanya kazi kama hizo kwa muda mfupi wakapata mitaji wakaziacha, nayo ni kwa kusudi maalum. Sio tu wewe umetoka una nafasi nyingine ya kufanya kazi nzuri, unasema mimi naenda kuomba kazi ya baa, umepotea. Lakini kuna wale ambao mtu mfano anaokoka, mmemkuta anafanya kazi ya baa, hajiuzi, kwa sababu sio kila anayefanya kazi ya baa anajiuza. Kuna mtu mwingine anafanya kazi ya baa kwa maana ya kuhudumia vinywaji labda tu na chakula. Yeye hafanyi uzinzi wowote, anajiheshimu, anauthamini mwili wake. Mtu kama huyo endapo ataokoka, hamtakiwi kumwambia moja kwa moja acha hiyo kazi, Mungu atakupa kazi. Hapana, utamuingiza mtu huyo kwenye jaribu la kuona maisha magumu. Kuna namna ambayo tunahitaji kupata neema ya Mungu, namna ya kuongea nao watu na kuwasaidia. Sisemi muhalalishe, sisemi naenda kinyume na nyinyi, lakini kuna watu wengi tumewazuia wasimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao kwa sababu ya masharti ambayo tumekuwa tukiwapa au maneno ambayo tumekuwa tukiwaambia. Kama mtu amekuja kuokoka, ametoka katika kazi hiyo ya baa, kwanza lazima umuhoji anaishi maisha gani. Lazima atasema, na mpaka naokoka kuna sababu iliyomfanya aokoke. Lazima atasema, bwana, mimi nimeamua kuokoka labda kwa sababu hii kazi naona kabisa inanitia majaribuni. Huyo unaweza kumwambia aache, maana yake lazima atakupa mbadala, atakwambia nilipenda hii kazi niache, lakini labda nakosa mtaji. Kwa hiyo wewe kama muamini Una nafasi ya kumsaidia mtu huyo kwa kumpa mtaji, hata kama sio kiwango kile kile, kumsaidia kiwango fulani aweze kuachana na hiyo kazi ili aendelee na maisha ya wokovu. Kama atasema mimi napenda kuacha hii kazi na ninataka kuokoka, lakini naomba nipate kwanza mtaji au nipokee mshahara mwisho wa mwezi huu ndipo niache hii kazi ili nipate mtaji wa kuanzia kazi nyingine. Usianze kusema hamna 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 hamna. Usiseme hivyo. Sisi hatupo chini ya sheria. Mwachie Roho Mtakatifu afanye kazi yake. Huyo mtu akichukua huo mshahara, si amesema atafanya kazi nyingine, mwache amalizie huo muda uliobaki. Maanake kuna watu wengine wameingia kwenye kazi za mikataba. Mwache afanye hiyo kazi, amalize mkataba wake, akiendelea kuja ibadani hivyo hivyo. Usimtenge wala usianze kumuona kama ni mtu ambaye hafai. Mwache ahudhurie ibada akiwa anafanya kazi hiyo hiyo kwa muda ambao amesema mkataba wake utaisha. Akichukua hiyo pesa yake atafanya kazi nyingine. Pia lazima uwe karibu naye kuendelea kumpa mafundisho ya kumtia moyo na kumsaidia ili aweze kujinasua katika mazingira hayo, adui asije akamweza. Kama itaonekana mkataba wake umeisha, wakati mwingine inaweza ikatokea akaanza kuzungushwa zile hela. Usiseme hizo inawezekana Mungu alikuwa hajakupangia uzipate. No, pale ni adui anamshambulia ili kusudi asiendelee na wokovu, avunjike moyo kwamba ina maana hela yangu naiacha hivi hivi. Ingia kumuombea mtu huyo aweze, Mungu aweze kumfungulia milango apate pesa yake, aendelee na wokovu kwa amani. Mungu awabariki sana. Somo langu kwa leo nitaishi hapa, ila ni somo pana. Yawezekana labda kuna mahali nimeenda nje ya mada kidogo, naomba muwe radhi katika hilo. Pia tutasoma Wakolosai 3:16. Mwendo huu wenye gharama hatutaweza kuuendea kama tusipokuwa na msingi wa neno hili ambalo nitakuwa nalisoma. Hii Wakolosai 3:16 inasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Kwa hiyo pamoja na yote niliyosema na miongozo yote, neno la Kristo likae kwa wingi ndani yetu. Jibidishe katika kulisoma neno la Mungu. Ukiwa kazini kwako soma neno la Mungu. Na usikariri, lielewe neno la Mungu. Usikariri, kwa sababu shetani hataogopa kwa sababu wewe umekariri maandiko. Ila ataogopa endapo utakuwa na neno la Kristo ndani yako. Neno ni kitu kingine na maandiko ni kitu kingine. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Baba Mungu mtakatifu, na kushukuru kwa ajili ya neno hili. Nimetumika kama chombo tu. Mungu, naomba tusaidie sisi kama vijana tuweze kuenenda katika njia zako. Umesema nasi kuhusu mwendo wenye gharama. Mungu mfalme wake, wewe ndiye uliyeanza kutulipia gharama zetu. Ulimtoa mwanao Yesu Kristo kwa ajili ya dhambi zetu na makosa yetu mengi tulionayo. Lakini tunaona Yesu Kristo Mnazareti, mfalme wa wafalme, mwanaume wa wanaume, ulilipa gharama nyingi, hata ukafunga siku 40 kwa kutufundisha sisi wanadamu. Maadamu wewe ulikuwa ni mtakatifu, haikuwa na haja ya kufanya yote hayo, lakini ulifanya hayo ili tufundishe sisi watoto wako. Mungu mtakatifu, na kushukuru kwa sababu ya somo hili. Naomba likae mioyoni mwa watu na kila mmoja akumbuke kwamba pasipo kulipa gharama hawezi kushinda jambo lolote lile. Pasipo kulipa gharama hawezi kupata matokeo yote. Naomba Mungu mtakatifu tusaidie sisi kama vijana tusianguke katika njia yule mwovu, kwa sababu ni Mungu anayetuwazia mema kila wakati. Tusaidie vijana wa kike na wa kiume, wasaidie wachungaji, wasaidie mashemasi, wasaidie wazee wa kanisa, wasaidie viongozi wa idara, wasimame katika kweli, wawe tayari kulipa gharama. Shetani amewaburuza watu mbalimbali, wamekuwa wakishindwa kulipa gharama ya imani. Watu wengi tumekuwa tukikukiri wewe, tukikutaja wewe, lakini tumepungukiwa imani. Mungu Roho Mtakatifu tusaidie tuwe na imani. Mungu Roho Mtakatifu tusaidie tukuamini wewe Mungu. Mungu Roho Mtakatifu tusaidie tukuamini kwa njia ya imani. Si mpaka tukuone, tusaidie tusiwe akina Tomaso. Tusaidie Mungu Roho Mtakatifu mweza wa yote. Tuwezeshe tuwe na imani na hakika na mambo yatarajiwayo. Maana wewe ni Mungu unayetuwazia mema. Yesu Mungu mfalme wa wafalme, ninawaweka watu wote wa grupu hili, walinde na waweka mikononi mwako. Mungu Roho Mtakatifu wafunike.
Roho Mtakatifu wakumbushe kila wakati kwamba kuna gharama. Wakumbushe kwamba mwendo wao una gharama. Mwendo wao sio rahisi, mwendo wao sio tambarare, mwendo wao una gharama, mwendo wao una milima, mwendo wao na mabonde, mwendo wao na miba, lakini Bwana utatuokoa na hayo. Yesu mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.